Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na natumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha sana kwa mwaka huu 2024 ni kuona mfululizo wa mchezo wa masumbwi kila kukicha, na hapa naizungumzia promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Peak Time Media, chini ya Meja Seleman Semunyu. Wao kwa upande wao, baada ya kumaliza shughuli pale Morogoro ya Idi Pili, baada ya kumshuhudia Twaha Kasim Kiduku akipata matokeo ya ushindi wa technical knockout dhidi ya Muhindi yule Harpreet Singh, na sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Meja Selemani Semunyu ameweka tangazo la kuashiria kwamba kuna dabi Dar es Salaam kwenye mchezo wa masumbwi inakuja, na akawa ameweka nafasi watu waweze kupendekeza mapambano. Kwa upande wao wanatamani kuona mashabiki ndio wakipendekeza mapambano yaweje, nani akutana na nani na nani akutana na nani. Lakini kitu kikubwa ambacho kipo ni Dar Boxing Derby mwaka 2024. Kwenye tangazo hilo limeandikwa Dar Boxing Derby 2024, mechi panga wewe, inawezekana na itakuwa. Akawa ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram Meja Selemani Semunyu. Sasa caption ambayo ameandika anasema ni wakati wa dabi ya Dar es Salaam kwa upande wa boxing, lakini nafasi yako kupanga mechi, sisi tutaiwezesha ikae. Andika comment yako ili tuweze kuona ni jinsi gani unaweza kupata mapambano hayo. Je, unatamani kuona nani na nani ulingoni kwenye boxing derby ya Dar es Salaam? Kama umeweza kuacha huo mtihani. Sasa kwenye comment mbalimbali kuna baadhi ya watu waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na dabi ambazo wanazitamani. Kuna zingine ambazo kuna watu walikuwa wanaunga mkono mawazo ya mtu, lakini pia kuna zingine zimekuwa na mchanganyiko kweli kweli. Lakini kubwa zaidi ambayo nimeiona ni pambano la Idi Pialali dhidi ya bondia Mfaume Mfaume. Watu wengi sana wameweza kucomment hicho kitu, wanatamani kuona wakali hawa wawili wakimalizana. Tunafahamu mechi ya kwanza waliweza kukutana, ilitokea kati ya kichwa na pambano lile likawa limeharibika. Kwa hiyo sasa Idi Pialali baada ya kupata ile jeraha kutoka kwa Mfaume Mfaume anatamani kuona wakikutana tena, kwa sababu ni mabondia ambao wana kiu kubwa sana. Lakini pia kuna dabi zingine ambazo watu wamependekeza na machampion kibao wameweza kutajwa kwenye comment ambazo watu wametiririka. Nataka nikusomee baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kutiririka kuhusiana na hii dabi ambayo inakuja, lakini baada ya hapo wewe pia utatuandikia comment yako hapo chini ili tuweze kumsogezea Meja Selemani Semunyu aweze kuchuja na kuangalia mawazo yako wewe. Unatamani dabi ya Dar es Salaam kwenye boxing nani na nani wakutane ulingoni? Yes, champion Machawe akasema kwamba anatamani kuona pambano la Dar es Salaam Boxing Derby akiwemo Saidi Mbwanga dhidi ya Saidi Mkola, lakini Juma Choki akipigana na Nasibu Ramadhan, Ton Rashid akipigana na Ibrahim Mafia, wakati huo Joseph Magwisia akipata nafasi ya kucheza na Dullah Mbabe. Oscar Richard amepewa Hamadi Furahisha, wakati huo mwanadada Sara Alex amepewa Zulfa Macho. Hii ndiyo comment yake akitaka kushuhudia Dar es Salaam Derby mambo yatakavyokuwa. Lakini pia Jerobo akasema kwamba Saidi Mbwanga dhidi ya Haidari Mchanjo, Idi Pialali dhidi ya Mfaume Mfaume, Ibrahim Class dhidi ya Loren Jafet, Juma Choki akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Nasibu Ramadhani. Kwenye comment ya Jerob akawa ameweza kuona Dar es Salaam Derby ikiwa katika hali hiyo. Zuena 5 akijitokeza akasema sawa, mimi binafsi namtaka Ibrahim Class akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Nasib Ramadhani, Mfaume Mfaume akikipiga dhidi ya Habib Pengo. Hawa wanatambiana sana, tumeshuhudia hata Morogoro aliweza kutoa povu kubwa sana huyu Pengo. Lakini pia nataka kumuona Tona Rashid akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Oscar Richard, wakati huo Hassan Indonga akipata nafasi ya kucheza na Baina Mazira, Haidari Mchanjo akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Juma Choki, na Ari Ngwando yeye apigane na James Kibenzage. Mwisho kunukuu comment yake kwenye Dar es Salaam Derby. Kiukweli natamani kumuona Dullah Mbabe akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Joseph Magwisia, lakini Mfaume Mfaume aweze kumalizana na Idi Pialali. Hii ndiyo kiu yangu kubwa ya kuishuhudia Dar es Salaam Derby, na tukisema derby hawa kweli wana uhasimu wa kuwepo kwa derby. Anodi anasema mimi natamani kuona Idi Pialali akimalizana na Mfaume Mfaume. Shada akasema Mfaume Mfaume aweze kumalizana na Idi Pialali. Sharidi anasema Juma Choki na Nasibu Ramadhani, lakini pia Mfaume Mfaume aweze kukipiga na Idi Pialali. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, watu wakipendekeza Dar es Salaam Derby ambayo Meja Seleman Semunyu ameweza kuuliza watu waweze kutaja mapambano, lakini chini ya Peak Time Media inaandaliwa Dar es Salaam Derby, na mapambano safari hii mashabiki ndio wenye kazi ya kupanga nani akutane na nani. Nimekusogezea.
Baadhi ya comment za watu wakiwa wanatamani kuona mapambano kadhaa, lakini kubwa zaidi tumeona la MFAUME likipigwa upatu sana dhidi ya Idi Pialali. Wewe kwa upande wako ulikuwa unatamani kuona Dar es Salaam Derby kati ya nani na nani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.